Kwamba
Wamepigwa.
mmesema?
Wamepigwa.
Wamepigwa.
Ah, wewe bana, chuma kabisa kile tatu za kutosha.
Wamepigwa, wamepigwa.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa A2Z TV? Karibu katika A2Z Voice of Fans, yani sauti ya shabiki, ambapo napata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti, tukiyazungumza ya kimichezo na wao wakipata nafasi ya kuzizungumzia timu zao. Na leo niko na mashabiki wa Yanga kutoka viunga vya Kariakoo Jangwani jijini Dar es Salaam, tukienda kuyazungumza mengi sana ya kimichezo, na ishu kubwa iliyonileta hapa ni usajili wa meneja wa timu ya Simba, meneja wa ufundi wa timu ya Simba. Ikiwa mwanzo stories zilikuja kwamba wamemsajili kocha, mimi naenda kupiga nao story mbili tatu ili watujuze wamezipokeaje hizi taarifa kama watani wao, yani wao kama wananchi. Bwana, mambo vipi?
Safi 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 safi, tunamshukuru Mungu.
Harakati naona mko burudani,
Tuko vizuri.
ndio mwananchi, naona mna raha, shida nini?
Uhakika kaka. Wajua bwana, kwenye football bila utani mambo hayaendi. Bila kuzozoana kidogo mambo hayaendi. Ili mambo yaende lazima kuwe na kuzodoana. Lakini pia inategemea kuzodoana katika engo gani, isiwe katika kugombana. Ila hususan hizi timu kubwa Simba na Yanga lazima watu wataniane kidogo, wengine waumie, wengine wafurahi.
Sawa. Bana, jana usiku Simba mida ya saa 1:10 waliachia mwanzo tukiwa tunajua wanashusha kocha, baadaye zinakuja kupostiwa kumbe ni meneja. Nyinyi kama wananchi mnaipokeaje hii taarifa?
Kwa upande wangu mimi naona yani ni masikitiko makubwa sana, kwa sababu nikinukuu kwanza kauli ya mwenyekiti alisema zimetumwa CV zaidi ya 400 sasa za makocha hizo CV 400.
Kwani za makocha hivi
Sasa CV 400 na kitu ambacho tumekuja kupokea ni vitu viwili tofauti kabisa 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 kabisa.
Kwamba unataka kutuambia yule Pantev hafai kuwa meneja pale Simba?
Kwa upande wangu mimi kwa kweli hafai. Hamna kocha pale wala hamna meneja pale.
Hamna kitu.
Hamna.
Lile pila alilopiga Gaborone juzi sio mchezo mchezo.
I say kwa sababu yani sidhani kama ni mbinu zake au ni akili zake pale. Hapana, yani yule so bisho, so msela, so yani haeleweki. Wala so kocha wala so nani.
Bana mwananchi. Walituambia kwamba wamepokea CV 200 wanazipitia taratibu kumpata kocha. Nimeona kuna watani wengine wa mashabiki wa Yanga anasema bana sio CV 200, walikuwa wanapitia tatu 200.
Yaani bwana, nikwambie kitu, katika CV 200 alafu ukamchukua mtu ambaye hana vigezo vya kuwa kocha, yani makocha 200 ambao ni CV 200 tunazungumzia, ukazipokea ukaziweka mezani kwako ukazichekecha, lakini katika hizo 200 ina maana 199 umeona hazifai, ukaenda kuchukua CV ya mtu mmoja ambaye sio kocha, yani hana vigezo vya kuwa kocha, ni meneja. Kwa hiyo huyo meneja pale kwetu Young Africans Sports Club ni kama Walter Harrison, yule meneja wetu.
Acha bana.
Tofauti yao ni moja, huyu mwingine ni mzee wa mimoshi na matatuu, huyu mwingine ni mtu simple sana, hana hata tatuu mwilini kwake. Kwa namna moja au nyingine unaweza ukasema wamefeli, kwa sababu ukumbuke una mechi za kimataifa ambazo zipo mbele yako, alafu unaenda kutoa mpunga mrefu kwa ajili ya kusajili wa kumleta meneja, ambapo tayari meneja ulikuwa naye yule nani anaitwa Rweyemamu. Sawa, ina maana sasa Rweyemamu anakuwa ni mtu wa kukaa benchi, alafu meneja kutoka nje ambaye hajui mizizi ya klabu unampa timu hiyo. Naona kama tayari inaonekana au inaonesha umeanguka kisoka.
Unataka kusema wamepigwa?
Asilimia 99.99 wamepigwa, wamepigwa,
Kwamba mmesema?
Wamepigwa.
Wewe bana, chuma kabisa kile tatu za kutosha.
wamepigwa, wamepigwa, ile wamepigwa kaka.
Kwamba pale hamna mtu pale.
Pale mtu yupo ila kocha hamna pale wala meneja hamna,
Kwamba mtu yupo.
ila kocha hamna wala meneja hamna.
Aisee. Lakini ukiachana na habari zao za kumshusha kocha, presha kubwa ipo kwenu. Inasadikika kwamba kuna wengine wanamuita kocha Foil sijui, kuna maneno kama hayo mtandaoni yapo, wanakwambia na nyinyi mmepigwa,
Unajua kwa upande wetu hatuwezi kusema tumepigwa sana.
ila kupigwa mmepigwa,
Unaweza ukawa umepigwa kidogo lakini hujapigwa.
lakini kupigwa umepigwa.
Hujapigwa, yani umepigwa kama umepiga. Umeona bwana? Kwa sababu sisi kocha wetu anao uwezo wa kuongoza mechi zozote bila kisingizio chochote kuwa sui hana kigezo hiki, hana kigezo hiki.
Lakini shida performance ya timu.
Performance nakumbuka hata wakati anakuja na Nasreddine Nabi, sawa, alikuja kwa mtindo huu, alikuta timu ipo, watu wakawa wachezi vizuri. Na kumbuka kuna mechi fulani hivi zikawa za kimataifa, nazo akawa watu pressure ikawa ni kubwa, au mara amepewa mechi mbili mara moja, lakini baadaye timu ilivyokuja kustand mambo yalienda safi na watu tulichukua ubingwa. Na ukumbuke watu tulichukua ubingwa, kulikuwa kuna baadhi ya mechi tumepoteza, kama mechi ile ilikuwa ya IF, nadhani kuna mechi kadhaa nyuma hapo pia tulipoteza. Haya, kuna mechi tena kama misimu ya nyuma hapa tumepoteza na Azam, lakini bado Yanga alikuwa bingwa. Sasa hii pressure ya kupata sare bado sio kitu sana kwetu.
Kwa mnataka mtuambie mmepata sare, mmepoteza pointi 2, lakini bado mna uhakika kuna sehemu mtachukua pointi zenu.
Pointi tutachukua, na pia ukumbuke ndo ligi imeanza, ndo kwanza mzunguko wa pili.
Lakini ukumbuke kuna dabi hapo.
Ndio, kwa hiyo ukumbuke kama ndo kwanza huko mzunguko wa pili, huwezi kusema direct kuwa bingwa unaweza kumtathmini hapo. Mwingine anaweza akashinda hata mechi 7, 10 kama last season ilivyokuwa. Azam alishinda mechi 7 mfululizo, alafu dakika ya mwisho tulimpa nafasi ya kuwa nafasi ya pili akaenda kuwa watatu, umeona. Kwa hiyo unaweza ukachambua kwa sasa hivi ikawa ni ngumu, ila ikifika at least mzunguko wa 14, 15 hapo ndo unaweza ukasema sasa hapa bingwa anaenda kupatikana kwa staili hii.
Sawa. Lakini tumeona mashabiki wa Mbeya kule wameshout sana, hawamtaki kocha. Wamechoka lile pila ni wanasema pila gimbi, hawalielewi. Na vipi kama uongozi wakimwachia kocha sasa hivi aondoke wakatafuta kocha mwingine, itakuwa ni wakati sahihi au mvumilie?
Nadhani aendelee kupewa muda kwa sababu wote hao wengine wanaopiga makelele ukiwauliza una mchango gani kwenye klabu, wengine hawawezi kuongea.
Lakini wanalipa viingilio, wameingia uwanjani, wamepigia kelele wakiwa uwanjani.
Sasa kuna mtu ambaye sio shabiki wa msanii na anaingia kwenda kuangalia msanii anavyocheza au anavyotumbuiza jukwani. Kwa hiyo
Nataka kusema wale ni wakina nani?
kuna wengine ambao sio mashabiki wa mpira, hawajui mpira, lakini wana enjoy tu burudani za uwanjani.
Wao waliona burudani haipo.
Hao walioona burudani haipo, ungewapata ukawauliza kwenye klabu una mchango gani, wangekujibu. Kwa sababu unaweza ukao unaona burudani haipo, unatamani kocha aondoke, lakini ukiulizwa, je, lile tunalozungumzia tofali la ubingwa umelipia? Hajalipia. Kwa hiyo hao wanaopiga kelele ni watu tu wa kawaida, kama mtu anayekaa kwenye nyumba ambayo sio yake na anataka nyumba iongezwe ukubwa wa nyumba.
Kwa nini wananchi mmeridhishwa na performance ya timu?
Kwa sasa hivi bado ni mapema na tumeridhishwa.
Sawa. Kwa kumaliza,
Yaani wavumilie tu kwa lolote litakalo wakuta.
hapo nawaambia watani wako wa jadi
Nawaambia watani wangu wavumilie kwa lolote litakalo wakuta, wavumilie. Kwa kupigwa wameshapigwa, wavumilie tu basi, wajikaza, wana namna.
kwamba wajikaze. Sasa hivi niwashukuru kwa muda wenu.
Asante sana.
Nashukuru sana kaka.